Okay. Testosterone ni homoni mama, ni homoni ya msingi inayomfanya mwanaume kuwa mwanaume. Hii misuli sio kwa sababu ina lift sana weight, kuna watu wana lift sana weight na hawana misuli. This is testosterone. Tunazidiana viwango vya testosterone. Kitu kimoja, testosterone inakuwa affect sana usingizi. Kama nilikuwa nalala vizuri ningekuwa na testosterone ya juu zaidi. Lakini kwa sababu silali, testosterone inaathiriwa sana usingizi. Jinsi ya kula, jinsi ya mtindo wa maisha tunavyoishi. Testosterone haihitaji mtu akae kwenye comfort zone. Haihitaji mtu anayezunguka kwenye kiti vya masaa 24. Haihitaji mtu ambaye hafanyi movement. Testosterone ni homoni inayokutuma mwanaume uka challenge. Yaani hicho kibezo unachompandishia mwanaume mwenzako bado ukashirisha, hiyo ni testosterone, sio wewe. Sawa, huo unaume ambao Mungu amekupatia ndani yako. Hizo balls, hiyo kujiamini, hizo risk ambazo zamani Wamasai walikuwa wanatoka wanaenda kupigana na simba ili wapate mke. That's testosterone. Lakini siku hizo testosterone hamna. Wanaume tunapigana kwa vitu vya ajabu sana kuhusu, tunapigana kuhusu wanawake. Wanaume siku hizi tunapigana kuhusu mipira. Wanaume siku hizi tunapigana kwa vitu ambavyo vina msingi. Tumeacha kutumia testosterone zetu vizuri na ndio maana zimezidi kushuka chini baada ya siku. Testosterone ni homoni ambayo usipoitumia inakuacha mazima. Unakula mayai ya kisasa inaondoka, broiler inaondoka, vyakula vya kiwandani inaondoka hivyo. Muda wote umetembea na viatu, muda wote umekaa ndani. So ngoja nikwambie jinsi ya kurekebisha testosterone. Kwanza, jichallenge. Nazungumzia challenge ya vitu vitatu vya msingi ambazo mwanaume anakuwa nazo. Kwanza, oga maji ya baridi. Pili, funga. Hiyo tatu, fanya sprinting. So acha kula mara kwa mara. Ukitaka growth hormone, ukitaka nguvu za kiume ambazo unazitafuta, acha tumbo lako lipumzike kwanza. Usio unakula tu asubuhi umeshaamka umekula. Namba mbili, train hard. Fanya mazoezi magumu, fanya mazoezi kwa bidii. Hauhitaji mazoezi tofauti tofauti kila siku. Fanya mazoezi ya msingi. Tenga siku moja ya cardio, zingine zote lift weight. Napata muda wa kulala kwa sababu testosterone inazalishwa ukiwa umelala. Kujenga kwako misuli kunazalishwa ukiwa umelala. Kingine, kula sana protini, kula sana nyama, kula sana mayai. Epuka matumizi ya chupa za plastiki, vyombo vya plastiki. Najua kuviepuka ni ngumu sana, lakini punguza ile exposure. Acha kutumia maji ya bomba, hizo tafuta kisima, mto, nini nini. Yapo chemchem zipo, maji ya mvua, lakini tumesahau tu nature. Tunataka tu simple simple. Unataka kama kunywa basi maji ya bomba kisha umefunga filter. Ndio maana kwa sababu maji ya bomba siku hizi na hormones za kike. Pata mwanga wa jua, jua ni hormone stabilizer. Sasa kushangaa mwanaume unaambiwa jua leo ukali. Alafu unajipoza tena na soda ya baridi. Oh, jua leo kali siwezi kutembea. No, kumbuka discipline ni muhimu zaidi kuliko dopamine. Nikizungumzia dopamine ni starehe nyepesi nyepesi. Sijui kuangalia video za ngono, piga punyeto, kujichekesha chekesha na emoji. Unamtaka mwanamke mfuate, ongea naye. Face the challenge, testosterone inahitaji hivyo. Testosterone inahitaji kukataliwa. Bora ujilaumu kwa kufanya, lakini usijilaumu kwa kuto kufanya. Hii inaumiza sana. Testosterone ya juu unajua kabisa siwezi kukubaliwa na kila mtu. Ya kama unavyotafuta hela unakosa, ndio inavyokuwa. Sijasema uwe simple kwanza uanze kulilia wanawake kila siku. No, nachomaanisha jichange yourself. Usiogope kuongea na mwanamke. Na wengi mnaogopa kuongea na wanawake kwa sababu mnapiga punyeto.